Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa Tatu Mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Hakuna mtu ambaye anapenda kuwa maskini, ndio maana Watanzania wengi huamua kutumia Tatu Mzuka kujivunia mamilioni ya pesa. Right now niko na washindi wa Tatu Mzuka ambao wao waliamua kutumia nafasi hii na wao kujivunia mapesa hayo. Niko nao hapa, baki na sisi usikilize machache kutoka kwao. Kaka, heshima yako.
Asante sana bwana.
Unaitwa nani?
Naitwa Calistus Massiva.
Calistus Massiva. Okay, dada unaitwa nani?
Tusajigwe Mwasuluka.
Ni familia nyinyi? Baba nani?
Naitwa Baba Peter.
Okay. Tungependa kufahamu kwanza Baba Peter ni mkazi wa wapi?
Ni mkazi wa Makumbusho.
Okay.
Ndio.
Tungependa kujua pia umecheza Tatu Mzuka kuanzia lini, yani umeweza kushiriki michezo hii?
Nimecheza muda mrefu kidogo, mwaka mzima, mwaka jana, sikumbuki mwaka juzi, mwaka jana nimecheza mwaka mzima na mwaka huu mwanzoni nikaendelea. Ndio.
Na kwa muda wote huo haukuwahi kushinda?
Hapo nyuma nilikuwa nashinda sehemu ndogo. Kwa mfano mimi nacheza kila siku. Kwa hiyo naweza nikashinda 2000, nikashinda. Nilikuwa nashinda hiyo sehemu ndogo, lakini naendelea kufuatilia matangazo na watu wameshinda mamilioni ya pesa. Nikasema sikati tamaa, nitacheza siku zote.
Okay.
Na nikawa naendelea kucheza.
Ulikuwa unashinda 2000, si pesa zile nyingi, haukuwahi kuvunjika moyo pengine kwa nini siibuki na mapesa yale ambao wengine wanachukua?
Sikuvunjika moyo moja kwa moja, lakini kidogo nilikuwa naumia. Sasa mbona mimi nashinda 2000? Sijaanza kushinda hata 10,000, hata 100,000. Nitakuja kushinda kweli mpaka nifike huko itakuwa lini? Sasa lakini ngoja niendelee kucheza tu, niendelee kucheza. Nikawa naendelea kucheza.
Mama Peter, wewe umewahi kushiriki kucheza Tatu Mzuka?
Sijawahi kushiriki.
Kwa sababu gani? Au ulikuwa hauamini pengine watu wanashinda kweli?
Ndio, nilikuwa siamini. Ndio.
Sasa Baba Peter amecheza karibia mwaka mzima. Wewe ulikuwa kipindi akiwa anacheza, ulikuwa unamsupport kwa namna gani? Ulikuwa unampa moyo bwana cheza, ipo siku utashinda, au ulikuwa ukimvunja moyo usicheze bwana? Hawa wanapeana wenyewe kwa wenyewe.
Ndio, hata mimi nilikuwa nilivyokuwa najua mnapeana nyie kwa nyie. Ndio.
Tungependa kufahamu kwanza Baba Peter umeshinda kiasi gani cha pesa?
Ukweli ushindi wangu mimi ni milioni 1. Lakini nilipopigiwa simu nikaambiwa, je, una mtu ambaye unampenda? Nikamwambia ndio, na mke wangu nampenda sana. Ndio. Basi wakaniambia na yeye atakuwa ameshinda milioni 1, jumla ameshinda milioni 2.
Okay.
Ndio.
Hii ni kampeni ambao wanasema ukishinda na upendo umeshinda. Kwa hiyo Baba Peter alishinda milioni 1, kwa hiyo mke wake na yeye basi wakamzawadia zawadi ya shilingi milioni 1. Kwa hiyo jumla kwenye familia hii wamenyakua milioni 2 taslimu. Kwa hiyo hii ni kampeni ambayo inaendelea kwamba ukishinda na upendo unashinda. Baada ya kupigiwa simu kuambiwa umeshinda hicho kiasi, uliamini?
Ukweli niliamini kwamba nitakuwa nimeshinda kwa sababu taratibu zilizotumika nilikubaliana nazo kabisa ni za Tatu Mzuka.
Okay.
Ndio. Nilipigiwa simu nikiwa kwenye sehemu ya starehe, niko na rafiki yangu tunaangalia mpira. Yaani yeye alishangaa kwa sababu nilitoka pale, nikaacha pale viatu nikaenda kuongelea nje kidogo ili niweze kusikia vizuri.
Ulikuwa kama vile ni mshangao kidogo.
Nilikuwa mshangao. Nilikuwa nimevaa sandals tu, tuko tunaangalia mpira huku napiga maji kidogo. Basi nikatoka nje, jamaa akashangaa huyu vipi? Lakini wakajua kuna kitu. Nikarudi nikapigiwa tena na mtu mwingine dakika kama 3-4 hivi. Nilivyorudi nikapigiwa tena, bana tunaomba namba ya mkeo basi ili tupe na yeye tumpigie simu kama ameshinda. Basi nikawapa.
Kutoka 2000 mpaka milioni 1. Hatua kubwa sana. Mama Peter, wewe ulikuwa hauamini kama pengine ukicheza Tatu Mzuka utashinda. Sasa Baba Peter alipigiwa simu na kuambiwa ni mshindi. Alipokupa taarifa hizi kwa mara ya kwanza ulizipokeaje? Uliamini au pengine ulihisi ndio ule ule uongo ambao ulikuwa unauamini?
Alinipigia simu akaniambia Tatu Mzuka wamenipigia simu wameniambia kwamba nimeshinda. Akaniambia nimewapa na namba zako atakupigia. Mimi nikafikiri labda ni matapeli. Yaani mimi nilikuwa siamini kabisa kama ni kweli.
Okay.
Baada ya nusu saa hivi wakanipigia. Akanipigia akajieleza, lakini mimi bado tu nilikuwa nafikiri sio vitu vya maana, nishatapeliwa hivyo hivyo. Baadaye nikaa nani, maana alivyoniambia kwamba Leta vitambulisho vyako nini, nikasema kumbe hawa watu kweli ni ukweli ameshinda.
Baada ya kuomba vitambulisho.
Baga hela. Sasa huyu aliyenipigia kutaka hela.
Sawa. Tungependa kujua ulikuwa unajihusisha na shughuli gani?
Mimi ni msusi.
Kwa hiyo nadhani hiyo milioni 1 ambayo umeipata itakusogeza zaidi kwenye biashara yako.
Ndio.
Safi. Baba Peter, wewe kwa upande wako umeshinda milioni 1. Ndio itakuwa mwisho wa kucheza Tatu Mzuka au ndo itakuwa sasa imekupa nguvu ya kucheza zaidi yani?
Yaani imenipa nguvu ya kucheza zaidi. Hapa natamani siku moja na mimi nishinde kama wale walioshinda milioni 10, milioni 100. Kwa hiyo nacheza, nacheza kila siku nacheza. Na naamini tu siku moja nitashinda hela nzuri. Na hilo linatokana, nilikuwa najaribu kufuatilia wanaoshinda, anakwambia ameshawahi kushinda milioni 2, milioni 5, milioni 10 na akashinda hela zaidi. Kwa hiyo naamini hata mimi siku moja nitakuja kushinda hela nyingi zaidi.
Okay.
Na sitaacha, nitaendelea kucheza kila siku, kila wakati.
Watu wana mtazamo kama Mama Peter, ni pengine wanafikiria ukicheza Tatu Mzuka Super 5 hauwezi kushinda. Unajua zile, labda unawaambia nini wenye mtazamo kama huo?
Mimi nataka niwaambie tu kwamba wamsikilize vizuri Mama Peter alivyosema. Kweli alikuwa ananiambia cheza, lakini sina imani kweli kama utashinda. Toka uanze sijakusikia ukishinda, unashinda vipi? Lakini yeye baada ya kupigiwa simu, mume wako ameshinda, amekubali kwamba kweli watu wanashinda. Kwa hiyo nimeshampa imani hiyo, na mimi nimepata imani zaidi kwamba nitaendelea kucheza, najua nitashinda kwenye lile lengo ninalolitaka, nitafika tu.
Milioni 10, 20 huko.
Kuanzia milioni 10 angalau kuendelea, najua nitafika tu.
Baba Peter yeye anataka kufika kule kwenye mapesa mengi zaidi. Mama Peter, wewe ulikuwa hauamini, sasa hivi umeamini. Hebu tuambie, kuanzia sasa utaanza kucheza au utakuwa unasubiria kwanza?
Hapana, mimi nitacheza.
Umeshaanza.
Nimeanza ndio.
Lakini natakiwa uvumilie.
Nitavumilia hivyo hivyo kama alivyovumilia mume wangu, na mimi nitavumilia.
Okay. Familia ya Baba Peter na Mama Peter ndio hivyo tena. Baba Peter anasema amecheza kwa muda mrefu sana, lakini alikuwa anashinda 2000, hela ndogo ndogo, kuvunjika moyo, lakini umejishindia milioni 2. Kama tulivyosema, ukishinda na upendo unashinda. Ameshinda milioni 1, basi na mke wake Mama Peter akazawadiwa hiyo milioni 1. Kwa hiyo kikubwa kwako wewe Mtanzania, nimesema kwamba hakuna mtu ambaye anapenda kuwa maskini, ndio maana Tatu Mzuka inawafanya Watanzania kujishindia mamilioni ya pesa. So kikubwa ni kucheza kadri uwezavyo. Jamani, watu wanashinda Tatu Mzuka, Super 5 ni easy sana. Kwa hiyo nadhani ni hatua kila mmoja kucheza na kusogea kwenye mafanikio. Wewe pia ni mshindi. Jinsi ya kushiriki, unaweza ukatuma kulingana na mtandao wa pesa, mtandao wa simu ambao unatumia, kama ni Tigo Pesa, Airtel Money au M-Pesa. Cha kufanya, fungua menu yako, kwa mfano ni Tigo Pesa, nenda pale kwenye lipia bill, ingiza namba ya kampuni ambayo ni 555111. Baada ya hapo utaingiza kumbukumbu namba zako tatu za bahati. Utachagua mwenyewe kama ni 815, mbeleni andika neno sauti, ingiza kiasi, alafu tuma. Utakuwa tayari umeshiriki. Subiria sasa mapesa kuja kwa upande wako. Baba Peter, labda cha mwisho cha kuambia Watanzania kupitia SNS muda huu.
Mimi nawaambia tu watu wacheze, wacheze, wanaweza kupishana na umaskini. Huu ni mwanzo, tushangaa baadaye tunaweza tukapata milioni 10, milioni 20. Tutakuwa tumeagana na umaskini. Cheza tu kwa bidii, utakuona.
Neno moja kwa Watanzania, sana sana wale ambao hawaamini ukicheza labda Tatu Mzuka, Super 5 unaweza ukashinda, unawaambia nini?
Waendelee kucheza. Hivi vitu ni vya ukweli, waendelee kucheza.
Sasa kama Mama Peter ambaye alikuwa haamini, ameshaamini sasa na ameamua kucheza, ni wakati wako wewe pia kucheza. Mimi kuanzia leo nitakuwa ni mtu wa karibu kabisa au rafiki wa karibu wa familia hii, kwa sababu najua ukiwa karibu na nani wanasema fuata nyuki ule asali. Kwa hiyo mimi nakuwa karibu sasa na familia hii, pengine naweza kunyakua hayo mapesa.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.